Nilikuwa nimekata tamaa, nataka nikodishe mashamba yote, niondoke kijijini kwetu. Ghafla tu nikajikuta nimekaa zangu, ilikuwa saa 5, nikasema hebu niende kanisani kwa Mama Amasha. Nilipoenda kanisani, huyo mchungaji akaanza kuhubiri yale ambayo mimi nataka niyafanye. Akawa anasema kuna mama mmoja hivi hapa anataka kukodisha mashamba, asikodishe. Kwa wakati huo mimi nilikuwa nimekata tamaa kwa siku. Lakini kaendelea kunihudumia, kuomba na yeye. Nikalima mashamba yangu yote, nilikuwa nataka kukodisha. Nikalima mimi mwenyewe.
Yeah.
Ndio hivyo nimevuna, akaniombea mpaka nimevuna mazao vizuri ambayo sijawahi tena kuvuna kama mwaka huu.
Haleluya, haleluya. Amina, amina. Njoo nikubariki. Mpe mic yule mic. Ehe, tuendelee.
Dada ile wa jana uliyemuombea naye amepata vizuri.
Nani, tabia au nani?
Tabia mpaka anasema nikupata na soda ile. Alitamani kuja huku kanisani. Sasa anasubiria hela.
Kubariki. Huyu mama namtamkia kila jambo lilikuwa linaloshindikanika kwake lianze kuwezekana katika jina la Yesu Kristo. Na kila unachokifanya kikalete matokeo mazuri. Na kuanzia leo nakutangazia sio tena mtu wa kawaida. Waliokuwa na mpango mbaya na wewe hawakupati tena. Watoto wako watasoma vizuri, watavaa vizuri, nyumba yako utaimaliza, utahamia ukiwa na afya tele. Mifugo yako naitangazia kabisa, hakuna mtu atakayeiba, hakuna mtu atakayeiwekea mambo mabaya. Mifugo yako itatoa maziwa mengi sana na itakuwa ni mifugo ya mfano katika kijiji. Pokea nguvu ya Mungu. Na nakutenga na kila aina ya ubaya, na kutenga na kila aina ya nguvu za giza. Natangaza jambo jipya likachipue katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. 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 Hallelujah.
Amen.